الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، tunaendelea na darasa yetu ya tafsiri ya Al-Qur'an Al-Karim, tukiwa tumefikia kwenye aya ya 26. Tushazisoma aya 25 na leo tunaanza aya 26 katika suratul A'raf. Kwenye sura hii Allah Subhanahu wa Ta'ala anamsimbulia mwanadamu neema alizomfanyia, na miongoni mwa neema hizo ni kumpa mavazi ambayo yatastiri aura yake, na tampa na vipambo vya fakhri. Kadhalika akatahadharisha ya kwamba wasije wakahadharika na shaitani kwa kuwapambia wao maasi, kama alivyofanya shaitani kwa wazazi wao hao wanadamu, yani baba yao Adam na mama yao Hawa, ikapelekea wao kutolewa katika aljanna, bali akazivua nguo zao. Na huyu shaitani, msiba ulioko ni kuwa yeye pamoja na jeshi lake, yeye shaitani na kizazi chake, wanawaona wanadamu na wanadamu hawawaoni wao. Kwa hiyo mwanadamu anapambana na adui asiyemuona. Kama hakupata msaada wa Allah subhanahu wa ta'ala, atashindwa na ataangamia. Kwa lazima apate msaada kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yote haya Allah ameeleza, na kadhalika ameelezea Allah subhanahu wa ta'ala tabia mbaya ya makafiri ya kufanya mambo maovu kama vile kufanya tawafu katika Al-Kaaba wakiwa uchi na mingineyo katika mambo mabaya. Kisha wakiambiwa wanasingizia kwamba wanafanya hivyo kwa kuwa waliwakuta wazee wao wakifanya mambo hayo, kwa hiyo na wao wanaiga wazee wao. Lakini baya zaidi wanasingizia kuwa Allah ndiye aliyewaamrisha wafanye hivyo, na hali ya kuwa Allah haamrishi mambo machafu. Kwa hiyo yote haya yameelezwa katika aya hizi kutoka aya 26 mpaka aya 30. Yaqulu Allahu Ta'ala, ya bani Adama, enyi wana wa Adam, qad anzalna alaykum libasan, hakika tumeteremsha juu yenu mavazi, yuwari sawatikum, ambayo mavazi ambayo yatastiri tupu zenu. Ya bani Adam, enyi wanadamu, qad anzalna alaykum libasa, hakika tumeteremsha juu yenu vazi, yuwari sawatikum, linalositiri tupu zenu. Qad khalaqna lakum wa razaqnakum ma talbasuna min athiyab, tumewaumbieni nyinyi na tukawaruzukuni kitu ambacho mtakivaa katika nguo.
Kwa hapa tafsiri ya anzalna bimaana khalaqna, na hilo ndio chaguo au ikhtiyar ya Imamu al-Mufassirin Ibn Jarir al-Tabari, kadhalika Ash-Shawkani, kama alivyosema kule wa anzala lakum min al-an'ami thamaniyata azwaj, yani amewaumbia khalaqa. Yuwari sawatikum, linalositiri tupu zenu, yani libasan yasturu auratikum, warisha, na ni pambo. Kadhalika tumewaumbieni pambo. Wa khalaqna lakum wa razaqnakum al-athath wal-libas al-fakhir alladhi tatazayyanun wa tatajammaluna bihi, vazi ambalo nyinyi mnajipamba kwa vazi hilo. Walibasu taqwa, na vazi la taqwa, dhalika khair, hilo ndio bora zaidi. Walibasu taqwa inaweza kusoma kwa njia mbili, imma kwa kunasibisha walibasa au kwa kurufaisha walibasu. Ikiwa libasa itakuwa ni atfu ala rishan, na maana itakuwa qad anzalna alaykum libasan yuwari sawatikum warisha, ay wa anzalna rishan, hakika tumeteremsha juu yenu vazi linalositiri tupu zenu, warishan, na tumeteremsha pambo. Alafu walibasu taqwa, ay anzalna libasa taqwa, walibasa taqwa ikisema kwa nasbu walibasa taqwa, na tumeteremsha vile vile vazi la taqwa. Ikisomwa kwa rafu walibasu taqwa itakuwa ni mubtada, na dhalika itakuwa ni badalu minhu au atfu bayani yake, na khairi itakuwa ndio khabari yake. Kwa maana libasu taqwa dhalika alladhi qad alimtumuhu khairun lakum ya bani adama min libasi thiyab allati tuwari sawatikum wa min ar-riyash allati anzalnaha ilaykum falbasuhu, basi livaeni hilo vazi la taqwa. Walibasu taqwa, na vazi la taqwa la kumcha Allah, dhalika khair, hilo ni bora zaidi. Kwa maana mtu kuwa na imani na al-amalu salih wal haya wa khashyatullah wasamtu al-hasan khairun li sahibi, hiyo taqwa hiyo ni bora kwa mtu wake, kwa mwenye kufanya hivyo. Min al-libasi wal-riyash alladhi yutajammalu bihi, kwa sababu man lam yalbas libasan min at-tuqa taqallaba uryanan wa in kana kasiya. Man lam yalbas libasan min at-tuqa, na ambaye hakuvaa vazi la uchamungu, taqallaba uryana, atageuka hali ya kuwa yuko uchi, wa in kana kasia, japo akiwa amevaa, maadamu hajavaa vazi la uchamungu atakuwa yeye yuko uchi. Kwa libasu taqwa dhalika khairun, ay min al-libasi al-hissi, kama anavyosema Saadi, vazi la taqwa hilo ndiyo bora zaidi kuliko vazi la kihisia. Fa inna libasa taqwa yastamiru ma'a al-'abdi wala yabla, kwa sababu vazi la taqwa huwa linaendelea kwa mja wala halichakai, wala yabidu. Wa huwa jamalu alqalbi, nalo ndiyo pambo la moyo, wa ruhi, na ndiyo pambo la roho. Wa amma libasu dhahir, wa amma libasu dhahiri, ama vazi la kidhahir, faghayatuhu an yastura al-awrata adh-dhahira, ghaya yake au mwisho wake ni kustiri tupu ya dhahir, fi waqti min al-awqat, katika baadhi, katika nyakati miongoni mwa nyakati. Ndio maana lile likawa ni kheri na takwa, kwa sababu ni mulazim li sahibi. Dhalika, vazi hilo, min ayati llahi, ni katika alama za uwezo wa Allah, kwamba yeye yuko peke yake. Dhalika, vazi hilo, dhalika libasu wariyashu min ayati llahi, ni katika alama za uwezo wa Allah. La'allahum yadhakkarun, ili wao wapate kukumbuka, wapate kuwaidhika. Liyattaidhu, ili wapate mauidha.
Kuna ayati za Allah nyingi katika viumbe vyake, kama alivyosema katika suratul Jathia, inna fis samawati wal ardi la ayatin lilmu'minin, hakika kuna katika mbingu na ardhi alama nyingi tu kwa waumini, kwa wenye kuamini ndani yake kuna alama nyingi. Wa fi khalqikum, na pia katika kuumbwa kwenu pia kuna alama nyingi. Wama yabuthu min dabba, na vile anavyovieneza Allah katika wanyama, miongoni mwa wanyama, ayatun liqaumin yuqinun, pia kuna alama nyingi tu kwa watu wanaopata yaqini. Wakhtilafu al-layli wakhtilafi al-layli wan-nahar, kupishana na kupishana usiku na mchana. Wama anzala Allahu minas samai min rizqin, na kadhalika katika vile alivyoteremsha Allah katika riziki. Fa ahya bihi al-ardha ba'da mautiha, yani mvua, akahuisha ardhi, akahuisha kwayo ardhi baada ya kufa kwake, baada ya kukavuka kwake, ardhi ikawa kavu. Watasrifi riyahi, na katika kuzigeuza geuza pepo, upepo mara umeelekea huku mara umeelekea kule, pia ayatun liqaumin yaqilun, kuna alama nyingi tu kwa watu wanaofahamu. Tilka ayatullahi natluha alayka, hizo ni aya za Allah tunakusomea juu yako. Bilhaq, tunakusomea tena kwa haki. Fabi ayi hadithi, basi ni mazungumzo gani baada Allahi wa ayatihi yu'minun. Hivi kuna maneno mengine baada ya Allah na aya zake watakaoziamini? Kwa hiyo dhalika min ayati llahi la'allahum yadhakkarun. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akaendelea kumuita mwanadamu, aya nyingine ya kuitwa mwanadamu, kuitwa wanadamu, ya bani Adam, enyi watoto wa Adam, la yaftinannakum ash-shaytan, asije kuwafitini nyinyi shaytan, kama akhraja abawaykum min aljanna, kama alivyowatoa wazazi wenu peponi. Tahadharini, la tumakkinu ash-shaytana min khida'ikum bitazyinihi almaasi lakum, msimpe nafasi shaytan ya kuwahadaa nyinyi kwa kuwapambia maasi kwenu. Kama khadaa abakum Adam wa ummakum Hawa, kama alivyomhadaa baba yenu Adam na mama yenu Hawa. Faata'ahu wa asaya rabbahuma, wakamtii shaitani na wakamuasi mola wao. Fa akhrajahuma bimakrihi min aljanna, akawatoa peponi kwa sababu ya vitimbi vyake. Ibn Ashur rahimahullahu ta'ala katika tafsiri yake anasema al-abawan tathniyatu al-abi, neno abawan ni tathniya, ni uwili wa neno ab, walmuradu bihima al-abu wal-ummu ala at-taghlib, na makusudiwa kwa hayo kwa neno al-abawan ni baba na mama, lakini imetumika kwa taghlib, wa huwa taghlibun shai'un fil kalam, jambo ni maarufu eh. Kwa hiyo asije akawahadaa akawafitini sheitani. Yanzi'u anhuma libasahuma, hali ya kuwa analivua, hali ya kuwavua vazi lao. Liyuriyahuma sawatihima, ili awaonyeshe wao tupu zao. Nazaa shaitanu an adama wa hawaa ma razaqahum Allahu min allibas, shaitani aliwavua Adam na Hawa vazi alilowaruzuku wao Allah. Liyakshifa aurata kulli wahidin minhuma, ili ifunuke tupu ya kila mmoja katika wao. Baada an kanat mustatiratan, baada ya kuwa ni yenye kujisitiri. Wayudhhiraha liayunihima, na ili aidhihirishe katika macho yao. Sheitani alifanya hivyo eh? Kisha anasema Allah subhanahu wa ta'ala kuhusu sheitani, innahu yarakum, hakika yeye sheitani anawaona nyinyi, huwa wa qabiluhu, yeye na jeshi lake, yani na kizazi chake, min haithu la tarawnahum, kutoka upande ambao nyinyi hamumuoni yeye, hamuwaoni wao. Min haithu, kutokea upande ambao la tarawnahum, nyinyi hamuwaoni wao. Yani mashayatini wanatuona sisi, sisi hatuwaoni. Wanapambana na sisi, wanakwenda mbio, ni maadui, lakini Sisi hatuwaoni, wao wanatuona, wanahudhuria katika majalisi zetu. Yaqiluna ma'ana haythu qilna, wanalala na sisi tunapolala wakati wa mchana. Wayabituna ma'ana haythu bitna, na wanalala na sisi usiku popote tunapolala. Wanakula na sisi, wanavaa na sisi. Ukivua nguo zako hukusema bismillah, wanakuona uko uchi mpaka useme bismillah. Ukiingia nyumbani kwako hukutoa salamu wala hukusoma dua, aingia na wewe. Ukikaa kula, ala na wewe, mara ushibi, yeye kashapiga matonge kamaliza, anakuchezea. Ukilala ala na wewe, akuletea ndoto za ajabu ajabu, akutisha, kwa sababu kusoma dua, kuingia chooni unaye, ukitoka unaye. Qarin, waman yakun ash-shaytanu lahu qarinan fasaa lahu qarina, fasaa qarina. Waman yakun ash-shaytanu lahu qarinan fasaa qarina. Kwa hiyo huyu ashakuambata wewe, hakuachi mpaka ulete adhkar. Ukifanya jambo la kutia wasiwasi, alladhi yuwaswisu fi suduri nnas, mpaka ulete adhkar, utake hifadhi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini anakuona kila unapokwenda yuko pamoja na wewe. Ukitoka nyumbani anashika bendera na yuko mbele yako, anakuongoza mpaka ulete adhkar za kutoka, ndio hata kuweza wewe. Sasa watu wako katika mughafala mkubwa, waumini lakini hawawezi. Sawa, inna ibadi laysa laka alaihim sultan, hakika waja wangu wale wa kweli, ibadi, wewe huna mamlaka juu yao. Lakini kuna watu tayari kawafanya kuwa ni marafiki. Anasema Allah, inna ja'alna ash-shayatina awliyaa lilladhina la yu'minun, hakika sisi tumewafanya mashetani kuwa ni marafiki wa wale ambao hawaamini, ndio marafiki zao. Sisi hakika sisi tumewafanya mashayatin kuwa ni marafiki wa watu wasioamini. Kila mara wanakuwa nao na wanawatumia katika mambo yao. Waman ya'shu an dhikri rrahmani nuqayyid lahu shaytanan fahuwa lahu qarin. Allah subhanahu wa ta'ala katika Zukhruf anasema, na yule ambaye ataipuuza dhikri ya Arrahmani akawa haleti adhkar, hamkumbuki Allah mwingi wa rehma, tutamsalitisha yeye na sheitani kuwa ndiye rafiki yake, ndiye muambata wake. Fahuwa lahu qarin, basi yeye sheitani kwake yeye atakuwa ni qarin, ni mwenye kumuambata, anaambatana na yeye. Wa innahum la yasuddunahum anis sabil wa yahsabuna annahum muhtadun, na hakika wao mashayatin huwa wanawakinga, wanawazuia wao, wakawaepusha na njia ya haki, na wakawa wanadhania kwamba wao ni wenye kuongoka. Hivi ndivyo ilivyo kazi ya shayatini. Kwa hiyo ukiwa uko mbali na adhkar, jua kwamba uko karibu zaidi na shaitani, na ukiwa karibu zaidi na adhkar na jiradi alizozifundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kila mahali, basi ujue shaitani atakuwa mbali na wewe. Innahu laysa lahu sultanun ala alladhina amanu wa ala rabbihim yatawakkalun innama sultanuhu ala alladhina yatawallawnahu walladhina hum bihi mushrikun. Allah subhanahu wa ta'ala katika suratu An-Nahl katika aya 99 kule na 100 anasema, innahu, hakika yeye shaitan, laysa lahu sultanun ala alladhina amanu, hana mamlaka yoyote kwa wale ambao wameamini. Kwa watu walioamini wa kweli, yeye hana mamlaka, hana nafasi ya kuwachezea. Wa ala rabbihim yatawakkalun, na kwa wale ambao kwa Mola wao tu wanategemea. Shaitani hana uwezo wa kuwachezea watu wa aina hii, la fil mabit wal manam wala fil yaqadha wala fil akli wash shurb wala fil hammam wala fil tariq wala fi salah wala fi ayi makan, laysa lahu alayhim sultan. Shaitani hana nafasi si katika kulala wala kuamka, kula wala kunywa wala kuingia chooni wala barabarani wala katika sala wala katika saum. Hivi ndivyo anavyotuambia Allah subhanahu wa ta'ala, innahu laysa lahu sultanun ala alladhina amanu, hakika yeye shaitani hana mamlaka yoyote kwa wale ambao wameamini, wa ala rabbihim yatawakkalun, na kwa Mola wao tu wakawa wanategemea. Mamlaka yake yako wapi? Innama sultanuhu ala alladhina yatawallawnahu, hakika hapana vingine, mamlaka yake shaitani na utawala wake ameukita kwa wale ambao wanamfanya kuwa ni rafiki, wapenzi wake. Walladhina hum bihi mushrikun, na ambao yeye shaitani wanamshirikisha. Kuna watu wenyewe wanapenda mashayatini wao na wakajiita wao ni wewe ni kiti, shetani hajamkalia kiti, na mfalme, kiti cha mfalme, mfalme mwenyewe ni shaitani. Amesemaje sultani? Ataka wewe uvae pete ya rangi hii, pete ya shaba, uvae pete ya dhahabu, ataka uvae nguo nyeupe kila siku ya Jumanne, ataka umchinjie mbuzi, ataka umpigie ngoma, ataka umfanyie tambiko. Basi wao wanafanya tu. Innama sultanuhu ala alladhina yatawallawnahu, mamlaka yake hakika hapana vingine, mamlaka yake yako kwa wale ambao wanampenda shaitani. Walladhina hum bihi mushrikun, hao ndio wanawachezea sana sana na kuwatisha, usipofanya hivi nitakufanya hivi. Nasallallahu alafia wassalam wa na'udhu billahi minash shaitani rrajim. Kadhalika kwa wale makuhani na wapiga ramli pia ana mamlaka kwao. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika sura hii Al-An'am, tukifika kwenye aya 121 anasema wa inna ash-shayatina la yuhuna ila awliyaihim liyujadilukum, na hakika hapana vingine, hakika shaitani, hakika mashayatini huwa wanapeleka habari, wanapeleka wahi, kwa maana wanapeleka habari kule kwa wale marafiki zao ili wapate kushindana na nyinyi, wawajadili nyinyi. Kwa ukifika pale akupa habari zako, wewe umetoka wapi, wewe hivi na hivi na hivi, shida yako kadha kadha, kaa hapa. Abaki ha, kajuaje huyu? Shayatin wanawaletea habari hawa, ni marafiki zao hawa makuhani. Sasa chagua moja ya mambo mawili. Wataka shaitani akutawale, awe na mamlaka kwako, wewe uwe kiti na yeye awe bwana, au wataka wewe uwe bwana na yeye awe dhalili. Ukitaka hivyo, innahu laysa lahu sultanun ala alladhina amanu wa ala rabbihim yatawakkalun. Wewe shikamana na njia hii, dumu katika adhkar na nyiradi za sawa sawa, na dumu katika taa. Shaitani hana nafasi kwako. Ukitaka njia nyingine utumiwe na mashayatini, basi ishi vile unavyotaka kuishi. Atakuchezea, watakuchezea mashayatini, watakujulia mbaya kwenye masikio. Wa idha fa'alu fahisha, na hawa kufari, wa idha fa'alu fahisha, na pindi wanapotenda mambo machafu, qalu, huwa wanasema wajadna alaiha abaana, tumewakuta juu yake, tumewakuta nayo wazazi wetu. Wafanya mambo mabaya kabisa ya kumridhisha shaitan na ya kumuudhi Allah. Ukiwauliza haya matambiko nayo toka wapi? Tumewakuta wazee kwa kuwa akifanya haya, mvua sasa inyeshi, tumeacha matambiko. Ha? Hatupati kazi, tumeacha matambiko. Hakuna mazao, tumeacha matambiko. Mmetoa wapi? Tumewakuta wazee wetu wanafanya. Angalia Allah subhanahu wa ta'ala anavyowajadili hawa watu ndani ya Qur'an. Wa idha fa'alu fahishatan, na pindi wanapofanya, wanapotenda mambo machafu ya kumudhi Allah na kumridhisha sheitani, wanasemaje? Qalu, wanasema au huwa wanasema wajadna alaiha abaana, tumewakuta juu yake wazazi wetu, au tumewakuta nayo wazazi wetu. Hilo jambo la kwanza. Alafu unazua uongo sasa, wallahu amarana biha, na Allah ametuamrisha hayo. Allah anaamrisha mfanye matambiko. Qalu wajadna abaana yafaluna hadha fanahnu naqtadi bihim, Wanasema tumewakuta wazee wetu wanayafanya haya na sisi tunawafuata wao. Wallahu amarana bih, na Allah ametuamrisha. Fanahnu nattabi'u amra, basi sisi tunafuata amri yake Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hum kadhabun. Kwa hiyo hata pale zamani wakati wakifanya tawafu wale washirikina wa Makka, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah katika kitabu chake Al-Istiqama anaelezea kwamba kana awliya'u shaitan idha fa'alu hadhihi al-fahisha, walikuwa wale warafiki na wapenzi wa shaitan wanapofanya uchafu huu, wa hiya ibda'u sawati fi tawaf, nao ni uchafu wa kudhihirisha tupu, kutembea uchi katika tawafu. Yahtajuna bishai'ain, wanatoa hujja kwa mambo mawili. Yaqulun wajadna 'alayha abaana, tumewakuta nayo wazee wetu. Wa hadha huwa arrujuu ila al'adati wat-taqlid lil-aslaf, wa hadha huwa arrujuu ila al'adati, na huku ndiyo kurejea kwenye ada, wat-taqlidu lil-aslaf, na kuwafuata waliotangulia, watu kufuata mila na kuwafuata waliotangulia. Wayaqulun, na pia wanasema wallahu amarana biha, na Allah ametuamrisha kwa hayo. Wa hadha qaulun bighairi ilm, na huku ni kusema kumsemea Allah pasi na ilmu. Qul, waambie Muhammad, ya Muhammad alayka salatullah, qul ya Muhammad, qul, sema ewe Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, inna Allaha la ya'muru bil fahsha'i, hakika Allah haamrishi machafu. Haiwezekani Allah akaamrisha jambo baya. La ya'muru ibadahu biqabaihi al-af'ali, hawezi kuamrisha waja wake matendo mabaya. Wala yaliqu dhalika bikamalihi wa hikmati, wala hilo halilingani na ukamilifu wake na hikma yake. Ataquluna ala Allahi ma la ta'lamun, je, mnamzulia Allah msiyoyajua? Yani mwajisemea tu mko tayari kumzulia Allah urongo. Ataquluna ala Allahi ma la ta'lamun, je, mnamzulia Allah msiyoyajua?